Wananchi katika kata ya Katandara, manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa, wameiomba ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa hiyo kuondoa maua yaliyopandwa katika barabara mbili inayotokea roundabout ya Sabato hadi maeneo ya stendi kuu ya mabasi Soko Matora, kutokana na maua hayo kuwa makubwa na kukosa matunzo stahiki, jambo linalosababisha waendesha vyombo vya moto hasa magari madogo, bajaji na pikipiki kushindwa kuona anayetokea upande wa pili kutokana na ukubwa wa maua hayo.
Kuna changamoto kubwa sana kwenye hii barabara inaitwa Two-Way. Kuna maua yamepandwa hapo, kidogo imekuwa ni changamoto kwa sisi tunaotumia vyombo vya moto. Yanarefuka, yanafika hatua paka yanapitiliza, yanapita urefu wa chombo chao. Kwa unapokuwa unakata kona kuingia upande wa pili, unakuta imeficha upande wa pili, kuna nani anayekuwa anatokea. Kwa kiujumla ni kwamba haya maua yamerefuka, yanasababisha ajali. Imekuwa ni tatizo kwa sisi tunaotumia vyombo vya moto. Vinaficha upande wa pili, unakuwa haumuoni anayekuwa anatokea upande wa pili. Unapotaka kukata kona, unashangaa mnagongana anayekuwa anatokea upande wa pili.
Na maua ni marefu, tungependekeza wangepanda ukoka. Ukoka hauwezi kukua zaidi ya mita 2, mita 3. Lakini haya maua ni changamoto sana. Kwanza hayatunzwi kwa ujumla.
Kwa sababu hata ukiangalia kwa miji mingine sijakuta maua kama haya. Maua yako hapa katikati ni kwa Sumbawanga hii. Kwa hiyo yani mimi nachosemea kuna magari zamani tulikuwa tunaita taksi, ziko chini sana zile gari. Kwa hiyo pale anapokuwa anakunja kushoto anaingia sijui labda kulia, kuna baadhi ya gari unaweza ukakuta isione, au baadhi ya hata bodaboda inaweza simuone yule jamaa kwa sababu iko chini kidogo. Kwa hiyo unakuta ndo ajali zinapopatikanika kulingana na haya maua tunayosema maua. Haya maua yamewekwa kama kuwekwa, lakini kwamba ukisema kuna matunzo ambayo yanafanyika kwenye hayo maua, hamna kwa kweli, kwa sababu hayo maua mnavyoyajua hayo huwa kuna ile mikasi yake ambayo wanayafyekaga yanashuka chini, lakini hayo yamewekwa kama kuwekwa paka hivi leo.
Kwa upande wake, afisa mtendaji wa kata ya Katandara Bwana Charles Karulunga ameeleza mpango mkakati uliopo namna ya kutatua changamoto hiyo.
Barabara ya Tuwe ni wazi kwamba ina maua yetu ambayo tuliyapanda kwa ajili ya kupendezesha mji, na huwa tunafanya hizo kazi muda kwa kipindi maalum. Sasa kutokana na changamoto hii ni wazi lazima tujipange na tutaitekeleza kazi hii muda sio mrefu zaidi. Na pia naomba tu niwahakikishie wananchi kwamba mpaka siku ya Jumatatu tutakuwa tumeshaajiri watu kwa ajili ya kufanya kazi hiyo.